Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanak la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita 'ala nafsik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walillahi 'ala an-nasi hijjul bayt man istata'a ilayhi sabila. Al-aya. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika kabla ya yote kwanza nitambue itifaki ya wale ambao kwamba wamejaliwa kuhudhuria katika hafla hii adhim. Tunaye shekhe wetu wa mkoa ambaye yeye ndo mwenye jambo, Alhaji Shekhe Hassan Kabeke, lakini pia tunao wajumbe baraza la mashekhe mkoa, lakini pia upande wa halmashauri wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa baba yetu Shekhe Moshi bin Shaaban, mashekhe mbalimbali wa wilaya kutoka wilaya mbalimbali, makatibu wa wilaya, lakini pia pasina kumsahau katibu wetu wa mkoa Ustadhi Ramadhani Chanila, mashekhe wa kata kutoka kata mbalimbali za wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela, makatibu wa kata, wenye viti wa halmashauri za kata, maimamu kutoka misikiti mbalimbali, JUAKITA mkoa, JUAKITA wilaya, JUAKITA kata mpaka misikitini. Lakini pia pasina kuwasahau wazee wangu wa hapa mkoani, kutoka Nyamagana, kutoka Ilemela. Nirudie kusema tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuko hapa kwa ajili ya jambo adhimu, jambo tukufu, nalo si jingine ni la uzinduzi wa maandalizi ya safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambazo safari zenyewe Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa ukifika wakati wake ataje zizungumza kwa uhakika wake na ukubwa wake. Mimi nimepewa nukta moja tu ya kuzungumza umuhimu na wajibu wa ibada ya hija. Naomba mazungumzo yangu yaanzie kwenye aya ambayo kwamba tayari nishaitanguliza, aya nambari 97 kutoka katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza na kutufahamisha Umuhimu wa ibada ya hija kwa Waislamu. Anatuambia ya kwamba walillahi ala nnasi hijjul baiti, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, na watu hawa si watu wote, bali ni watu maalum, kama namna aya yenyewe itakavyokuja kulifasiri tamko hili kule tunapoelekea. Lakini muelewe ya kwamba ni amri ya Allah kwa watu wote kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa nani sasa? Je, kila mmoja na kila mwanadamu ambaye kwamba anaitwa mtu lazima kwake? Man istataa ilayhi sabila. Allah katubainishia umuhimu na ulazima wa ibada hii ni kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kumudu gharama za kwenda hija na kurudi. Tumzungumze kidogo, mustatiu ni mtu wa namna gani? Wal mustatiu qismani. Tunapozungumza kwamba mtu mwenye uwezo wa kwenda hija, mwenye uwezo amegawanyika katika vigawanyo vikuu viwili: mustati'un binafsihi wa mustati'un bighairihi. Mustatiu, mtu anayejiweza wa kwanza ni yule ambaye anajiweza yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Allah amemjalia mali zake, afya yake njema, uwezo wa kwenda upo, anga liko salama. Mtu huyu anaitwa mustati'un binafsihi, yeye mwenyewe amri hii ya hija inamwajibikia aende mwenyewe na wala si kumtuma mtu kwenda kumwakilisha. Mustatiu aina ya pili ni mustati'un bighairihi, mtu mwenye uwezo wa kwenda hija kwa kupitia mtu mwingine. Nimweleze kidogo huyu ambaye ni mustati'un bighairihi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kimali, mali gharama za kwenda hija anazo, lakini afya yake hairuhusu kwenda hija. Huyu sheria inamwelekeza kwamba atafutwe haji ambaye kwamba kashafanya hija, aende akamfanyie hija mtu huyu. Kwa hiyo huyu anaitwa mustati'un bighairihi, uwezo wa kwenda hija anao, lakini kupitia mtu mwingine. Lakini pia uwezo wa kupitia mtu mwingine pia ni wewe hapa ulipo. Yawezekana uwezo wa kimali huna, lakini akajitokeza mtu akajitoa kwamba ndugu yangu, jiandae mwaka huu kwenda hija, gharama zote nitazigharamikia mimi. Basi na wewe unaingia katika kundi la mustafi'un bighairihi. Ndugu zangu katika imani, aya hii ni moja katika aya ambazo kwamba jamhurul ulamai wanasema ndo aya ambayo inayoonyesha umuhimu na uwajibu wa ibada ya hija. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie uwezo twende tukahiji. Mal hajju lughatan wa shar'a. Tunapozungumzia hija tunamaanisha nini? Maana yawezekana wakati mwingine leo mtu ndo kasilimu na leo anaenda hija, halafu akifika kule anaenda kufanya nini?
Sallu ala nabi.
Kwanza tujue hija maana yake nini. Alhajju lughatan alqasdu. Hija katika lugha ya Kiarabu, ukisema alhajju maana yake katika lugha ya Kiarabu ni alqasdu, ni kukusudia chochote utakachokusudia. Lakini tuko hapa sisi sio kwa ajili ya kuizungumza hija kilugha, hatuna shida na sisi na lugha ya wenyewe. Tuko hapa kwa ajili ya kuizungumza hija kisheria. Wa shar'a qasdu baitullahi alharami linnuski. Hija katika sheria ni kuikusudia Alkaaba, nyumba kongwe, nyumba ya kwanza, msikiti wa kwanza uliojengwa katika mgongo huu wa ardhi, Makusudio ya sisi leo kuwa hapa. Haya ndiyo makusudio ya sisi kuwa hapa, kuelezana umuhimu wa ibada ya hija, lakini pia sio kwenda kuhiji tu, unapitia taratibu gani na taasisi gani ili uweze kufika hija. Ndio maana tuko hapa.
Ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Wa inna awwala man hajja Adamu alayhi salam. Na ujue ya kwamba ibada hizi ama ibada ya hija, wa hiya min shari'ati alqadima, ni moja miongoni mwa sheria ambazo hata umma uliotangulia ibada hii ilikuwepo. Ilianza min ladun Adamu alayhi salam, ilianza zama za baba yetu Adamu alayhi salam. Binadamu wa kwanza kufanya hija ni Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Alifanya hija ngapi? Alifanya hija 40 akitembea kwa mguu kutoka India mpaka Maka kwenda kufanya ibada ya hija.
Sallu ala Rasulillah.
Miaka 40 akitembea kwa maguu ama kwa miguu, hakuna usafiri. Usafiri ni miguu yake mwenyewe. Ikiwa huyu ni nabii wa Allah anatembea masafa hayo, kwa wale watu mnaojua kusoma historia ama ramani, soma India iko wapi, alafu masafa kwa mguu mpaka hija, alafu kwa mguu, alafu huko Tanzania hapa bilionea, unakufa na mabilionea yako, hija hutaki kwenda.
Inna lillahi.
Waruya, na imepokelewa annahu lamma hajja Adam, alipofanya ibada ya hija Nabiyullahi Adam, qala lahu Jibril, malaika Jibril alimwambia. Malaika Jibrilu baada ya Adamu kufanya hija zake hizo, alisimama na akamwambia ya kwamba hakika walikuwa wanafanya ibada ya tawafu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kabla yako kwa muda wa miaka 7,000. Yani kabla ya Nabiyullahi Adam kufanya ibada ya hija, nyuma huko walikuwa wakifanya ibada ya tawafu malaikatur rahmani kwa muda wa miaka 7,000. Wafuridha fi sadisati min alhijra, ibada ya hija ilifaradhishwa lini kwa ummati Muhammadin? Ibada ya hija ilifaradhishwa mwaka wa 6 wa hijiria. Naomba tufahamiane uzuri. Kuna mwaka wa 6 wa kabla nubuwa, lakini kuna mwaka wa 6 wa hijiria. Hapa tunazungumza hijiria, maanake sheria zote zimekuja baada ya hijra. Ulamai wengine wakasema kwamba hija ilifaradhishwa mwaka wa 5, lakini kauli yenye nguvu kwamba ni mwaka wa 6 ndipo ilipofaradhishwa ibada ya hija. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hii ndio ibada ambayo kwamba adhimu, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anatuelekeza na kutuamrisha twende tukafanye, wewe na mimi ambao hatukujaliwa kwenda, tunajipanga vipi kwenda kuitekeleza ibada hii? Waalamu, najuani, annahu, hakika ibada ya hija, ahadu mabani lislami lkhamsi, ibada ya hija ni moja miongoni mwa majengo matano ya Uislamu ama nguzo tano za Uislamu. Liqaulihi alayhi salatu wasalam, bunya lislamu ala khamsi, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan wa iqami salah wa itai zaka wa sawmi ramadhana wa hajjil baiti man istata'a ilayhi sabila. Rasuli anatuambia kwamba na kutuelekeza kwamba ibada ya hija ni moja miongoni Miongoni mwa nguzo kuu za Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, nikuombe sana, hapa tulipo na imani, wako watu wao wamebakisha ibada moja tu, na ibada yenyewe si nyingine, ni ibada ya hija. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mimi hapa nilipo ibada ambayo kwamba bado sijaifanya ni ibada ya hija peke yake, na namuomba Allah inshallah mwaka huu kwa uwezo wake na kwa fadhila zake mwaka ujao niende. Namshukuru Allah, ibada zote ambazo ni katika nguzo za Uislamu nishazitekeleza. Wewe kama Muislamu unaumia vipi kwa kuto kutekeleza nguzo hizi tano za Uislamu ambazo kwamba Mtume anatueleza ya kwamba Uislamu umejengwa juu ya misingi mitano. Kwanza ni shahada, alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqami swala. Nguzo ya pili ni kudumu na ibada ya swala tano. Wa itau zaka, nguzo ya tatu kutoa zaka. Ya nne wasomi Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nguzo ya mwisho ambayo ndo nukta yetu leo hapa, wa haji baiti man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba kwa wale wote waliojaliwa kuwa na uwezo wa kwenda huko. Na hao wenye uwezo ndo hawa ambao kwamba tushawaeleza. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi sote,
Amin.
Allah atuwezeshe tuende kwenda kutekeleza ibada hii ya hija.
Amin.
Lakini pia si kwenda tu, Allah atuwezeshe tuende kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ili tuweze kushuhudia mashairi na mashairi mbalimbali yaliyomo katika mji wa Maka na Madina.
Amin.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tughufirie madhambi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.